Athmani Ndumba ni miongoni mwa watu waliojikuta wakipigwa makofi na afisa mtendaji huyo baada ya kukutwa anavuta sigara nje ya kituo hicho, huku wengine nao siku zilizopita wakikumbana na kadhia hiyo.
Kwa hiyo baadaye akaniita pale, mbona inanuka moshi? Mimi kutokea huko. Nani anatutumia moshi? Mimi nikamwambia nikakili makosa. Fika pale akaniambia twende kwa tukaangalie. Kwenda pale anakota mpisi, anaanza kunimimina makofi. Alinitwanga kofi moja la sikio hapa na kichwa yote kamesa. Akanitwanga kofi tena lingine huko, akaambia usimpige. Akaniacha. Basi akasema huyu mpumbavu, atafutaje tumbako hapa? Ike mpa wanesi wote pale wamekuja pale, kila mtu ananitia pole tu, pole leo kukuta. Basi mimi nikasema mimi nipo na mengi sasa hivi, nasumbuliwa na mke wangu muuguzi. Sasa nisiweke moja mangine, afadhali muuguze mke wangu tu, niangalie jinsi nataka kuwa.
Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wameiomba serikali kumuonya afisa huyo, kwani kitendo hicho ni kumdhalilisha jamaa huyo aliyekuja kumuuguza mkewe na jamii kwa ujumla.
Kapigwa makofi na mtendaji kwa kosa la kuvuta sigara. Sasa yeye akumwelekeza kusema wewe sigara hapo usivute. Yeye akachukua jukumu tu la kuja kumpiga makofi.
Ndo tulikilika tu, hakuna nafasi nyingine tulichukua, tulikilika tu moyoni mwetu kusema mwenzetu ameonewa, angalimwelekeza tu.
Kwa upande wake afisa huyo amekana kumpiga mwananchi huyo na kusema kuwa alimweleza kuwa hairuhusiwi kuvuta sigara eneo la hospitali, lakini baada ya muda alikaidi agizo hilo, ndipo wakaanza kuzozana.
Akawa anavuta huyu. Akasema aliyekuwepo ndani kule ni mkewe. Kwa hiyo ana mamlaka naye yeye, hata akiwepo nyumbani anakuwa anatumia hivyo vitu. Nikamwambia hilo unalofanya silo. Kwa hiyo kafikia kama tumepurukushana na yeye kwa sababu ilikuwa na kiberiti na vitu vingine. Nikamwambia hivi vitu havitakiwi kuwepo hapa. Sio kama hivyo labda zaidi aliyokuelekeza. Kwa hiyo tulivutana kwa hivyo kwa ajili ya kuchukua vile vitu. Baadaye nikamwambia toka akakae wapi kule sehemu. Ndio swala lilikuwa liko hivyo hivyo.
Lakini ukweli kwamba haukumpiga makofi.
Ah, sikumpiga makofi. Ila kuna wale waliokuwepo pale wana familia, kulikuwa na watu wanne wote walikuja kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa hiyo nilijaribu kuelekeza kitu kama hivyo.
Mamlaka zinasema zitaendelea kulichunguza jambo hilo kwa ukaribu ili ziweze kuchukua hatua zaidi. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.